Sabri Zamil Almendhry.
Na haya nimeyataja kusudi, si kuwachanganya vichwa. Nimeyataja kusudi kwa wanafunzi wafahamu pia kuna upande wa pili, maana kuanzia juzi ilikuwa yatumwa risala na mtu ashanitumia mimi risala kuwa mbona Sheikh Ibn Baz asema yajuzu kufunga baada ya nusu ya Shaaban bila karaha, na iwasema hii hadithi ni dhaifu. Namwambia ni kweli, ni kweli Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi asema hivyo, lakini masala mukhtalafun fihi baina alulama. Lakini tukija katika hadithi wamekhtalifiana wanaovioni katika kuthubutu kwake au kutothubutu kwake, tuarejea kwa nani? Naam, semaji Juma, melala ujue atanauza nini? Tuarejea kwa nani? Naelewa swali? Aha. Tuarejea kwa wanaochuoni, kwani Ibn Baz si mwanachuoni? Naam. Nani ana jawabu hapa? Naam. Utafika vipi kwa Mtume صلى الله عليه وسلم bila kupitia? Tafadhali. السؤال هو إذا اختلف العلماء في الحديث هل هو ضعيف؟ أو بعضهم يقولون ضعيف، بعضهم يقولون صحيح، فإلى من نرجع من العلماء؟ الشيخ ابن باز يقول ضعيف، الشيخ الألباني يقول الحديث ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. مثلا جاءك الرجلين كل منهما عالم من علماء المسلمين، فنأخذ بقول من؟ تفضل، توقفي. طيب، أما أنا فآخذ بقول الشيخ الألباني. لماذا؟ تخصص الشيخ الألباني الحديث. الشيخ الألباني رحمة الله عليه محدث، أعلم الناس بالحديث في هذا العصر، هذا بدون أي مدافعة، hakuna mtu yuwapinga kwa Sheikh Al-Albani ndio muhaddithu al-asr. Sisemi la aqulu annahu ma'sum, sisemi kuwa yani hakosei, la, lakini katika mara nyingi masail ambayo ni mukhtalafun fi katika swala hili la hadith tutarejelea kwa wale ambao ni takhassus yao hadith. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi asema kuwa hadithi hii imethubutu, na pia Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi iko fatwa yake kuwa amemuunga mkono Sheikh Al-Albani katika kuisahihisha hii hadithi. Ndio tutilie zaidi nguvu haya maneno niliyozungumza kwa watu warejea kwa nani? Kwa muhaddithin katika masaili ya hadithi.